Watu wapya, uongozi mpya, utawala mpya, fikra mpya, na chama hiki ni Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo, Chadema. Kwa hiyo Mheshimiwa Regula na baraza lako la uongozi, yani endeleeni. Endeleeni. Wala haya mambo ya kumbi na nini, yani asiwape shida. Najua nyinyi ni kina mama. Wakati tunakuja nilikuwa namueleza katibu wenu Catherine, naambia yani kina Regula, kina Violet watakuwa wameumia. Unajua sasa nawafahamu hawa mama wanapenda vitu vizuri. Kina Sukarina, kina nani, mnapenda vitu. Sasa nikasema watakuwa wameumia kweli. Nikawa nawaonea huruma kwamba wangetamani mapambo na nini. Sasa sisi wanaume uliposema ndio nikageuka, kumbe kuna wanaume sasa sisi. Hivi kumbe kuna, si iko sawa tu. Iko sawa tu. Kwa hivyo isiwatese. Isiwatese. Nguvu ya mwanamke ni nguvu ya hatari. Hebu pata picha. Hawa ni wanawake tu wamebipu kidogo. Sasa hebu kanyagieni zaidi hapo. Kanyagieni. Mimi nilifurahi. Wangetutoa hapa, wangetupeleka pale uwanjani, si ndio ingekuwa haleluya? Yaani ingekuwa wamefanya kosa la ufundi kabisa. Lakini niwaombe sasa ninyi jamani watawala, ninyi watawala, mnatusikia kama wakilishi wa Chama cha Mapinduzi mko hapa, wakilishi wa polisi mko hapa. Jamani tuheshimiane tu, tusisimangane. Hamna haja kusimangana. Hiki ni chama cha siasa, tunafanya kazi zetu sawa sawa tu, si ndio jamani? Kwa hiyo ninyi watu wa Chama cha Mapinduzi, acheni hizo, msifanye hayo mambo ya hila hila. Huyu mtu alikuwa amekubali kutupa ukumbi, si ndio hivyo? Huenda wakamzonga zonga, sijui ni mama sijui ni baba watu, akajikuta mpaka naye ameingia hofu, mara nasikia sijui walikuwa wanasema kuna send off, mara sijui kuna ujenzi unaendelea, mbona tupo hapa sasa? Kwa hivyo nyinyi Chama cha Mapinduzi, kwa kweli tusifitinishane jamani. Hii ni kazi ya siasa ambayo inatuhitaji wote. Wakati mwingine haki tunazozidai zinawagusa na wao. Zinawagusa na wao. Jeshi la polisi, hili kusanyiko hili si kusanyiko la wavuta bangi, hili si kundi la wahuni. Hawa si wamama wahuni wahuni, hawa ni wamama wenye akili na maarifa yao. Hawa ni wamama wenye akili na maarifa yao. Sasa kwa nini tuvurugane? Jeshi la polisi tafadhali sana, nani OCD na viongozi wa vyombo vya usalama hapa tafadhali. Hiki ni chama cha siasa, tunafanya siasa za kistaarabu na tuna mambo ya msingi ya katiba mpya. Hayo hatutaacha kuyaongea, tutaendelea kuyaongea. Kwa hiyo tutafanya kongamano hapa na mikutano ya hadhara ikianza tutahutubia kwenye mastendi na kila mahali, kama alivyosema mwakilishi wa mkoa Mzee Gervas hapa, mpaka kwenye vijiwe vya kahawa tutavifanya. Mimi nimalizie ili nimkaribishe, nitamkaribisha msemaji mwingine, alafu baadaye nitamkaribisha katibu mkuu. Niwashukuru sana, niwapongeze sana BAWACHA. Me bridge gap ya vijana wa kike, me bridge gap ya mabinti, yani ushiriki wa mabinti. Sasa mimi ni katibu wa kanda huku, nimekwenda huko kote Tanga, wapi, majimbo yote. Ushiriki wa wasichana umekuwa mdogo sana, na mara nyingine ushiriki ni wasichana wenyewe wanajilazimishia. Hawa hawajiiti Chadema Queen hao. Hawa ni wapiganaji tu kama ninyi. Sasa ushiriki mliouweka kweli kabisa, visichana vile vinajikuta havina mahali, vipo tu vimezagazagaa, havina mahali. Lakini sasa ninyi mmewa incorporate, mmewaingiza kwenye mainstream ya chama, mpaka wanaimba nyimbo za kizalendo, nyimbo za chama. Hongereni sana. Sasa mabinti hawa wapeni fursa kabisa, kama ni za kuimba, kama ni za uchaguzi ndani ya chama unakuja hivi karibuni. Wapeni fursa mabinti hawa, hata kwenye ngazi za misingi, ngazi za tawi. Msiwe na haraka ya kutaka ngazi za juu, anzeni chini kwanza. Umeelewa mabinti? Mnaanza chini, na hii ndio dhana nzuri ya uongozi. Na hata wanawake mlioko hapa, uchaguzi utakapokuja, msiwe na haraka ya kukimbilia misuli ya juu juu hivi. Jipe muda upate experience kwanza. Kwa hiyo hata ukipata nafasi kwenye ngazi ya tawi, kaa pale uwe kiongozi, upate uzoefu vizuri. Uongozi wakati mwingine unaweza kawa unahitaji uongozwe kwanza, sio uongoze. Kwa hiyo ukipata nafasi pale unakaa, unajenga misuli ya uongozi, unakwenda. Mimi nimewafurahia sana ninyi mabinti, nimewapenda na nyimbo zenu nimezifurahia. Na wote wamejisajili kidigitali. Sasa alikuja wakala akazungumzia kuhusu Chadema Digital. Chama chetu kwanza niwaeleze sifa nzuri ya chama chenu hiki Chadema, jamani, wapiganaji wenzangu. Chama cha Chadema kimekuwa chama cha kwanza katika ukanda wa nchi za Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara. Chama cha kwanza Kuwa na mfumo wa kadi za wanachama wa mfumo wa kielektroniki, yani mfumo wa kidigitali. Umeona? Tumetoka kwenye yale makadi kama ya Chama cha Mapinduzi, yale ya kijani yale yanaandikwa kwa mkono na marisiti mengi yanabandikwa bandikwa mle. Umeona marisiti mengi yamebandikwa. Sisi tumetengeneza mfumo wa kidigitali. Na mfumo huu unakuwezesha wewe kujisajili mwenyewe kupitia simu yako ya mkononi, simu ya kiganjani, smartphone yako, simu janja. Unaweza ukajiandikisha mwenyewe au kuna wakala kama yule dada Jacqueline anaweza kukusajili, kwa maana ya kwamba anaandika taarifa zako, majina yako, umezaliwa wapi, namba yako ya simu, anwani yako, jimbo lako, kata yako, mpaka msingi wako, alafu anakupiga picha, picha inaingia kwenye system, alafu unaweka signature, alafu kadi inaprintiwa. Hiki kimekuwa chama cha kwanza kufanya kwa mfumo wa namna hiyo. Sasa mfumo huu unakuwezesha baada ya kuyafanya hayo yote, unalipa moja kwa moja, moja kwa moja kwa njia ya mtandao wa simu, kwa maelekezo ambayo yamenyooka na kukaa vizuri sana. Sasa utaratibu huu unatuwezesha kama chama kujua idadi ya wanachama tulionao kwa usahihi. Hapo mwanzo tulikuwa na makabrasha yameandikwa, kabrasha liko Basutu, kabrasha lingine liko Maskaroda, kabrasha lingine liko Gawal, mara limepotea, mara huyu kakasirika kaenda CCM kaondoka na taarifa zote. Kwa hiyo vitu viko havieleweki eleweki. Mwenyekiti anapewa ada alipe shilingi 2500 haifiki. Chama kimetengeneza mfumo sasa, hela zote zinaingia kwenye kapu moja. Mfumo huu utatuwezesha kukiendesha chama kwa ufanisi, na kwa sababu tulikataa mapato ya udhalimu kwenye ruzuku, basi tunahitaji wanachama wakiendeshe chama chao. Jamani, tuko pamoja? Tunahitaji wanachama wakiendeshe chama chao. Kwa hivyo niwasisitize wanachama wenzangu, wale ambao mmelipa ada zenu mpaka tarehe 30 Juni, mwaka wa fedha wa chama unaanza tarehe 1 Julai mpaka tarehe 30 Juni mwaka unaofuata. Kwa hivyo wale waliolipa mpaka tarehe 30 Juni, zile ada zetu zimekwisha muda wake, kwa hiyo tunatakiwa tulipe tena. Utakapolipa ada utakuwa mwanachama halali, utaweza kuhudhuria vikao ambavyo vitakuhitaji wewe kuhudhuria. Peoples, peoples. Kwa hivyo niwahamasisha wanawake, wanaume, hongereni kwenye hilo, mmeweza. Pamoja na kwamba hili ni kongamano la wanawake, niwapongeze wanaume ambao mmejiandikisha na mmelipa ada zenu. Mungu awabariki na hongereni sana. Na mwisho kabisa niwaombe wanawake, Regula Mtei, niwaombe wanawake wa Manyara, mbali na kujiandikisha na kulipa ada na makongamano, tunahitaji chama kionekane. Tunahitaji chama kifanyaje? Kionekane. Raha ya chama ni pale ambapo unapita mara umeona bendera. Unajua mimi sasa mimi huwa kila nikisafiri hivi nikikuta bendera mahali lazima niingie pale, imeniingiaga hiyo kwenye damu yangu. Nasikia raha, ni ndio raha zenyewe za kuwa mwanachama wa chama hiki. Sasa nataka chama hiki kionekane. Naomba wanawake wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa Regula, kila utakapokuwa unakwenda kwenye makongamano yako, aidha kwenye wilaya na ziara zako na kwenye kata, naomba kila mahali utakapokwenda hakikisha mmekwenda kuzindua misingi ya chama, mmepandisha bendera, vijiwe vya chama. Na anzeni basi kuanzia mpaka wenu hapa Gehandu pale, mpaka wa Manyara pale, anzieni pale, katengenezeni kijiwe. Hiyo siku mimi ninaweza nikaja kijiwe cha kutenga mpaka wa mkoa wa Singida na Manyara, na pale ndio mwanzo wa kanda kaskazini. Hii barabara yote hii inaitwa Great North, yote ijae. Ukipita hapa Maskaroda, Gawal, Maskron, wapi kule, vio ni vijiwe vya Chadema, bendera zinapepea namna hii. Mtaleta ladha na heshima ya chama kila atakayepita.
Ulimwengu wa kidigitali, tunasonga kidigitali.